Hallelujah, glory to God. Bwana wabariki sana ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi chetu hiki kizuri, kusikiliza habari za neno la Bwana. Unajua sisi ni Wakristo na tunachoamini ni kwamba neno la Mungu kwetu ndicho chakula cha uzima. Kwa hiyo yote tunayoyafanya, kwanza neno la Mungu mbele. Na leo kuna neno hili ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ambalo title yake ni "Huu ndio ufunuo mkubwa zaidi." Amen. Naomba basi uwe tayari na Biblia yako ili kwamba tusikilize neno la Bwana, chakula chetu cha kila siku. Nasema ya kwamba title ya neno langu ni kwamba huu ndio ufunuo mkubwa zaidi. Ukweli ni huu, ndugu zangu wa Kristo, kuna mambo mengi ambayo Mungu alikuja kutufunulia katika siku hizi za mwisho. Unajua siku tunazoishi zinaitwa siku za mwisho. Tunaishi siku za mwisho. Kwanza tuko mwisho wa siku za mwisho, na katika siku hizi za mwisho kuna mambo mengi sana ambayo Mungu Roho Mtakatifu amekuja kutufunulia sisi kama waaminio kupitia nabii. Sasa kinachofunuliwa maana yake nini? Sababu nimeandika title yangu ni kwamba huu ndio ufunuo mkubwa zaidi. Ukweli ni kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu alikuja kutufunulia katika siku hizi za leo ili kuandaa bibi harusi wake kwa ajili ya unyakuo. Ndugu zangu wapendwa, nataka mfahamu hivi: ili uweze kunyakuliwa lazima uwe na imani la kunyakuliwa, kama vile jinsi kulivyo imani la uponyaji, kuna imani la kutenda miujiza, kuna pia hivyo hivyo kuna imani la kunyakuliwa. Kwa hiyo huwezi ukanyakuliwe, usitarajie kwamba utakuja kunyakuliwa kwa sababu tu unavaa sketi ndefu. Hapana. Usitarajie ya kwamba utakuja kunyakuliwa kwa sababu tu hauzini. Hapana, bado kuna mambo mengine ya kufanya, na katika hayo mambo mengine ya kufanya kuna kufunuliwa siri za mbinguni, na katika kufunuliwa hizi siri za mbinguni kuna ile inayoitwa siri iliyo kuu zaidi. Ina maana kama hii inaitwa iliyo kuu zaidi, maana yake kuna siri zingine. Amen. Kwa hiyo hizo siri ndilo neno linaloleta imani la kunyakuliwa kwa bibi harusi. Ndio maana tunaenda pote pote kwenda tunahubiri Injili. Lengo kubwa ni nini tunapoenda tunahubiri Injili? Lengo kubwa ni kutoa bibi harusi wa Yesu Kristo katika madhehebu, katika miundo ya kidhehebu, kumtoa bibi harusi wa Yesu katika madhehebu. Injili yetu kubwa sisi katika wakati huu wa mwisho ni tokeni kati yao enyi watu wangu. Ndo maana tunaenda kote tukiambia watu tokeni kati yangu enyi watu wao, kwa sababu ninyi ni watu wa Mungu, sio watu wa madhehebu. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wake watoke katika madhehebu ili waende wapi? Waende ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu ni wapi? Ni pale penye kuwa neno la kweli. Na lazima mfahamu hilo ya kwamba Mungu ana siri nyingi alizoziweka, na Mungu alichunga hizo siri, alilinda hizo siri hadi zifike wakati huu, ili kwamba hizo siri lije liwe neno la kuandaa bibi harusi wake kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo pia katika Mungu kuna siri. Amen. Kuna siri nyingi sana na ambazo hazikufunuliwa hata katika mwendeleo wa nyakati zingine zote, lakini sisi tumepata hiyo mwanya, tumepata hiyo opportunity ya hizo siri kuweza kufunuliwa katika wakati wetu. Ndio maana mpendwa ndugu yangu, uamini ya kwamba katika kumwabudu Mungu kuna mambo mengi. Ukristo sio tu kwa sababu unaingia kanisani unatoka, no. Ukristo sio hiyo tu. Ukristo sio kwa sababu tu unaimba, no. Ukristo sio hiyo tu. Kuna bado mambo mengi, kuna siri nyingi, sababu Mungu katika ufalme wake ana tabia ya kuweka siri. Ni kweli, ni kweli. Ukifungua kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 47, hebu subiri, subiri tukapasome hapo haraka haraka. Kitabu cha Danieli, naomba ufungue kitabu cha Danieli ili uone kama Mungu pia ana siri ambazo yeye mwenyewe amezichunga, ameziweka. Na hizo siri Mungu ameziweka kwa lengo moja tu, ili bibi harusi wake aje apate imani la kunyakuliwa. Sasa ni katika hizo siri za Mungu, Ni katika hilo neno la Mungu ambalo ni siri ndiko kunalala imani la kunyakuliwa, sababu Mungu ana siri pia. Nimesema Danieli 2:47. Subiri nisome hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ya Danieli sura yake ya pili ndo hii hapa na mstari wake wa 47. Sikiliza mstari wake wa 47 ninasoma. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. So hii ni ndoto ya mfalme, tunajua sote hizo habari. Kwa hiyo mfalme aliota ndoto, ila Mungu akampa ule ujumbe kwa njia ya siri. Ikabidi tena aje Danieli ili kutatua hiyo siri, ili kufumbua, ili kufunua hiyo siri. So Mungu ni Mungu wa siri. Mungu ni Mungu wa siri. Ili nataka mlijue, nataka mlifahamu, nataka mjue ya kwamba kuna siri, sababu tunapoongea, huu ndio ufunuo mkubwa zaidi. Ufunuo ni nini? Ufunuo ni jambo lililofichwa linapowekwa wazi, ndio linaitwa ufunuo. Kwa hiyo sasa, kuna mambo yaliyofichwa katika maneno, kuna mambo yaliyofichwa katika Biblia, kuna mambo yaliyofichwa katika hii Biblia ambayo hayo mambo yaliwekwa, na jambo lolote ambalo limefichwa maana yake ni siri. Ina maana kuna siri zingine zimelala katika Biblia. Sasa miongoni mwa hizo siri, mimi nataka niwaletee siri iliyo kubwa zaidi. Mathayo 3:11. Nataka tu kwanza niwadhibitishie kwamba katika Biblia pia kuna siri ambayo sio kila mtu anaifahamu. Zipo ndo hilo sasa. Mathayo sura yake ya 13, Mathayo sura yake ya 13 na mstari wa kumi na ngapi? Na mstari wa 11. Sikiliza hapa, maandiko yanasema hivi, Mathayo 13 mstari wa 11. Nasoma haraka haraka hapa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Yesu anaambia wanafunzi wake kwamba nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, which means ufalme wa mbinguni una siri, una mambo mazito, una mambo yaliyofichwa, una mambo magumu, mambo mazito ambayo yanaitwa siri. Ndio maana sio kila kitu tunaongea kanisani kwenye umati wa watu wote, sababu kuna mambo mengine ni siri nzito. Kwa hiyo ukijaribu kuwa sana rafiki wa watumishi wa Mungu, ujiandae kusikia mambo ambayo yatakuchanganya. Nakumbuka kuna mtu mmoja aliniita hapa majuzi, akawa ananiuliza swali fulani hivi kuhusu nafikiri kuweka picha ya watumishi wa Mungu kwenye nyumba yake. Nikamwambia sawa, unaweza ukaweke, wala haina shida, ni nzuri sana. Alafu katika maongezi tukafika kwenye roho za waliokufa. Sijui tulifikaje huko, mwenyewe najiuliza hata sasa sijui. Kamwambia Mungu anaweza kutumia roho za mtu, roho ya mtumishi wake aliyekufa. Akasema mtumishi, unanichanganya. Nikamwambia sasa, sikiliza, Mungu anaweza akatumie roho ya mtumishi wake aliyekufa, na ni kweli kabisa. Na Mungu anaweza akamtume na akaje na akazungumze na wewe na akanene na wewe, mtumishi ambaye ameshaka fariki, na ukamuona kwenye ndoto na anakuja au kwenye maono na anazungumza na wewe. It's possible, inawezekana, kwa sababu roho zote ziko katika mikono ya Mungu. Na zaidi ya hapo, nataka uelewe ya kwamba Mungu anatoa mtumishi wake kimwili, lakini roho ya ule mtumishi inabaki inafanya kazi. Nilipojaribu kumgoja akasema, mchungaji, mbona umenichanganya? Kwa hiyo nimewapa mfano huo ili kuwaonyesha ya kwamba katika Biblia kuna siri, na hizo siri ni nyingi. Hizi vesi mbili ambazo nimewasomea hapa zinathibitisha kabisa kwamba katika maandiko ya Mungu kuna siri. Hebu tuende kidogo katika Waefeso. Waefeso, na hizi siri ni nyingi na ni nzito, ila leo nitawaletea siri iliyo kuu zaidi. Ndivyo nimeweka title yangu kwamba huu ndio ufunuo ulio mkubwa. Ina maana tunapofunua ufunuo ulio mkubwa, yaani tunaonyesha siri iliyo kubwa zaidi. Waefeso 3:5 Biblia inasema hivi, Waefeso sura ya 3 mstari wake wa 5, nasoma katika jina la Yesu. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Siri. Kwa hiyo Mungu pia ana siri.
Kama jinsi mwanadamu ana siri, Mungu naye ana siri. Sasa siri za Mungu, Mungu anatakaga kuzifunua. Hebu niongeze kidogo katika Waefeso hiyo 3:9. Naongeza hapo hapo kwenye Waefeso 3:9 inasema hivi: na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo kuna siri ambazo Mungu anazo katika neno lake, na hizo siri ni nyingi kama jinsi nilivyowaeleza. Sasa tuambie, kuna siri gani na siri gani? Nimewambia ni nyingi, hatuwezi weza kuzimaliza. Kuna siri, kuna siri kubwa na kuna siri kubwa zaidi. Hapa hivi tuko katika neno la Mungu. Kuna siri, kuna siri kubwa na kuna siri kubwa zaidi. Sasa miongoni mwa siri kubwa, okay, ambazo zimelala katika neno la Mungu, ambao ni ufunuo tumepata katika siku hizi za mwisho, na leo nitawaletea siri kubwa zaidi ambayo ni moja. Hebu niwatajie baadhi ya siri za Mungu. Mko tayari? Siri ya Mungu nimeziorodhesha kama ifuatavyo. Siri ya uzao wa nyoka, hiyo ni moja miongoni mwa siri kubwa za Mungu. Amen, ambayo Mungu amekuja kuifunua katika siku hizi za mwisho. Nimeshahubiri kuhusu hilo. Siri ya pili ni siri ya mihuri saba, ambayo ni moja miongoni mwa siri kubwa za Mungu. Hapa ninawaambia siri kubwa za Mungu, sisemi siri, sababu niwaambia kuna siri, kuna siri kubwa na kuna siri kubwa zaidi. Ina maana kuna ufunuo, kuna ufunuo mkubwa na kuna ufunuo mkubwa zaidi, sababu ufunuo unaendana pamoja na kufungua ile siri. Siri nyingine ni siri ya kuchaguliwa kimbele na Mungu. Hizi ni siri nzito ambazo ninawaeleza. Siri nyingine ni siri ya bibi harusi wa kweli. Siri nyingine ni siri ya malaika wa saba. Ndugu zangu, mmepata bahati kusikia hizi siri nzito. Siri nyingine ni siri ya neno lililofunuliwa, neno lililofunuliwa. Siri nyingine ni siri ya unyakuo. Unyakuo pia ni siri. Da, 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 da. Sasa haya mambo tukianza kuyahubiri haya tutachukua miaka 5. Siri nyingine ni siri ya uungu wa Yesu Kristo, na hii ndo siri iliyo kubwa zaidi. So hii siri inapofunuliwa ndo unaitwa ufunuo ulio mkubwa zaidi, uungu wa Yesu Kristo, la divinite de Jésus Christ. Ndo maana nimewaambia karibuni sasa tuweze kuzungumza kuhusu siri hii, sababu huu ndio ufunuo ulio mkubwa zaidi. Kanisa limejengwa hapo. Huu ndo msingi wa kanisa. Hapa ndipo msingi wa imani letu. Usipojua habari za uungu wa Yesu Kristo, ijalishi kanisa lako likoje, I don't care who is your pastor, lakini kama utambui uungu wa Yesu Kristo, my bro, you have a big problem. Yesu alikutana na wanafunzi wake akawauliza swali, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wamoja wakamwambia, watu husema kwamba wewe ni Eliya. Oh, wengine watu husema kwamba wewe ni moja miongoni mwa manabii. Wengine watu wakatoatoa majibu yao. Baadaye Yesu akauliza wanafunzi wake, na nyinyi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro akasimama akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza jibu la Petro hili. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya Yesu kusikia hilo jibu la Petro, Yesu akasimama akamwambia Petro, hili haukufunuliwa kwa damu na maji, bali umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Wewe ni Petro, na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu, Nini hapa ndo mwamba? Yesu amejenga kanisa lake kwenye kitu gani? Kwenye mtu Petro? Hapana. Unajua hivyo kabisa kwamba kanisa liweze likajengwa juu ya mtu. Amen. Yesu amejenga kanisa lake kwenye ufunuo wa kumtambua kwamba yeye ni nani, kwa sababu swali ilikuwa watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ina maana kanisa limejengwa kwenye ufunuo wa kumtambua Yesu ni nani, na huo ndo msingi wa imani letu la Kikristo. So my dear brothers, nawakaribisha tena tukasikilize ufunuo ulio mkubwa zaidi, yaani kujua uungu wa Yesu Kristo. Sasa katika kuzungumza hili nataka nisiwe mrefu sana. Najua kuna utata mkubwa sana siku za leo. Kuna wamoja wanasema kuna miungu mitatu, kuna wengine wanasema kuna Mungu mmoja, kuna wengine wanasema kuna wamungu saba, kuna wengine wanasema kuna wamungu tisa, kuna wengine wanasema hakuna Mungu hata mmoja. Amen. Lakini nataka nimfahamu kitu kimoja, ya kwamba kuna Mungu, kuna Mungu, Mungu yupo. Na katika kuwaonyesha hili nataka mfahamu jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ni mmoja, hakuna miungu wawili, hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu wanne, kuna Mungu mmoja tu, na hilo ndilo ambalo limethibitishwa katika maandiko. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wake wa 10. Subiri nipasome hapo haraka haraka. Hebu fungua pamoja na mimi, sababu katika kufahamu uungu wa Yesu Kristo kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuyakubaliane kwanza katika maandiko. Nafungua Isaya 43. Isaya 43 na mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi, sikiliza hapa kwa makini sana. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Ina maana Mungu ni mmoja, kabla yake hakujawahi kuwa Mungu na baada yake hakutakuwa mwingine. He is only one God. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka mfahamu ya kwamba Mungu ni mmoja, hakuna wa Mungu watatu, hakuna wa Mungu wawili, hakuna wa Mungu wanne. Mungu ni mmoja tu. Hili fundisho la kuonyesha watu ya kwamba kuna wa Mungu watatu haliko sawasawa na maandiko. Tumesoma mimi na nyinyi. Naongeza tena Isaya 44 mstari wake wa 6. Hii nayo inasema hivi, naongeza 44 mstari wake wa 6 inasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Huyu ni Mungu anaongea, anajitapa jamani, anasema zaidi yangu mimi hapana Mungu. Ina maana Mungu ni mmoja tu, ndugu zangu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyo, ni huyo mmoja tu. Niongeze vesi nyingine, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wake wa 4 hadi wa 6. Naruka kwenye Agano Jipya ili kwamba mkubali na muamini ya kwamba Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu wawili. Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu, hakuna wa Mungu wawili, hakuna wa Mungu watatu. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 8 naanza kwenye mstari wake wa 4. Maandiko yanasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Hakuna Mungu ila mmoja tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wake wa 4 hadi wa 6. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingine na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristu, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa hiyo kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Are we together? Kisha naulizaga watoto wangu, are we together? Kwa hiyo Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo remove in your mind that there is three gods. No, there is only one God. Mungu ni huyu, ni mmoja. Niongeze tena katika Timotheo wa kwanza 2:5 ili uelewe, ukubali, uamini ya kwamba kuna Mungu mmoja tu. Yaani hili swala nataka liingie, lizame katika nafsi na mioyo ya wana wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 5. Biblia tena nasoma inaandika hivi. Sikiliza hapa pia. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Mungu ni huyu, ni mmoja, hakuna miungu wawili. My bro, hakuna wa miungu wawili, Mungu ni mmoja tu. Ukitaka ongeza hata katika Isaya 45 mstari wake wa 5, utagundua Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo that is the best basement. Huo ndio msingi, ujue ya kwamba Mungu ni mmoja tu. Nafikiri tumekubaliana hapo. Sasa ikiwa Mungu ni mmoja, Yesu Kristo ni nani? Ndugu zangu, ndio maana nimewaambia hili, huu ndio ufunuo ulio mkubwa zaidi. Huu ufunuo huu wa kujua uungu wa Yesu Kristo, ukikukwepa, ukienda mbali na wewe, una matatizo makubwa sana kwa kupata uzima wa milele. Usipofahamu Yesu Kristo ni nani katika Ukristo wako, una shida, na sio shida ndogo, ni shida kubwa, kwa sababu hujui unachokifanya, hujui unayemwamini, hujui unakokwenda na hujui unakotoka. Ndugu zangu, huyu Mungu mmoja aliumba wanadamu, aliumba watu wake. Mungu huyu mmoja kama tulivyosoma katika Isaya 43 mstari wa 10, tukasoma katika Isaya 44 mstari wa 6, tukasoma katika Wakorintho wa kwanza 8:4-6, tukasoma katika Timotheo wa kwanza 2:6, tukasoma katika Isaya 45:5 na vesi zingine nyingi ambazo zinathibitisha kwamba Mungu ni huyu, ni mmoja, hakuna miungu miwili. Kwa hiyo ninachotaka kwanza ni kwamba ukubali kwamba Mungu ni mmoja, na hakuna vesi hata moja katika Biblia inayosema ya kwamba kuna miungu watatu. Hakuna. Basi ukishakubali kwamba Mungu ni mmoja, na naamini umekubali kwamba Mungu ni mmoja, nafikiri utauliza swali sasa. Sasa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nini? Baba ndo nani? Mwana ndo nani? Na Roho Mtakatifu ndo nani? Mbona tunaambiliwa ya kwamba kuna nafsi tatu katika Mungu mmoja? Mbona tunaambiliwa ya kwamba kuna watu watatu katika Mungu mmoja? Unatuambia ya kwamba kuna Mungu mmoja ndo vipi? Au unataka kutueleza ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ana nafsi tatu? Hapana. Kwa taarifa yako, hakuna Mungu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Ni uongo. Ni uongo, tena uongo mkubwa. Ndio mahali ambapo shetani aliingia akavuruga mambo, akapotosha imani za walio wengi, akapeleka walio wengi kuzimu, na wanaingia makanisani, wanakaa wakiamini ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi tatu. Hapana, naomba nisikilize. Mungu ni mmoja. Huyu Mungu mmoja ndiye aliyefanya kazi katika nyakati tatu tofauti, na katika utendaji kazi wake katika nyakati tatu tofauti akabadili kinyago, akabadili vazi, akabadili nguo. Ni kama vile mfano mimi navaa hapa hivi, unaona suti, shati nyeupe, tai, mchungaji. Lakini mimi hapa ambaye nimevaa kama mchungaji, ninaweza pia nikafanye kazi ya kijeshi, na nitakapofanya kazi ya kijeshi nitavaa kama sare ya jeshi. Lakini mimi jina langu ni Langi Stany. Mchungaji sio jina langu, mwanajeshi sio jina langu, daktari sio jina langu, ila nina jina langu naitwa Langi Stany. Kwa hiyo mimi Langi Stany naweza nikafanye kazi kama mchungaji, naweza nikafanye kazi kama daktari, naweza nikafanye kazi kama mwanajeshi, Lakini mwanajeshi sio jina langu wala sio mimi. Daktari sio jina langu wala sio mimi. Mchungaji sio jina langu wala sio mimi. Mimi jina langu ni Langi Stany. Ila huyu Langi Stany anaweza akafanya kazi tatu tofauti, na ndivyo alivyokuwa Mungu. Mungu alifanya kazi katika nyakati tatu tofauti. Kwa hiyo ni Mungu huyu mmoja aliyefanya kazi hapa ya uumbaji, akaitwa Baba. Huyo huyo Mungu akafanya kazi mahali pengine ya ukombozi, akaitwa Mwana. Huyo huyo Mungu akafanya kazi nyingine ya kukaa ndani ya mwanadamu ili kuendeleza kazi yake, akaitwa Roho Mtakatifu. Lakini ni Mungu huyu mmoja. Kwa hiyo hakuna wa Mungu watatu, ila ni Mungu mmoja aliyefanya kazi tatu tofauti. Ndio maana unaona Biblia inaendelea kusisitiza kwamba Mungu ni mmoja. Nafikiri tuko salama, hatujapotea sana hapa. Ufunuo ulio mkubwa zaidi. Ufunuo ulio mkubwa zaidi sio kujua jina lako, jina la baba yako, sijui tariki zako za kuzaliwa. Hapana, hayo ni mambo ya kitoto. Ufunuo ulio mkubwa zaidi ndio huu ninaowapa. Sasa huyu Mungu, sababu tuko katika ufunuo ulio mkubwa zaidi, uungu wa Yesu Kristo, akaamua aje amkomboe mwanadamu. Huyu Mungu aliitwa Baba wakati gani? Wakati wa uumbaji. Sote tunajua hilo, wala haina haja ya kusoma, sababu kila mtu anajua hilo. Kwa hiyo Mungu akaumba maumbile yote, akaumba mpaka wanadamu, akaitwa Mungu Baba. Nafikiri tunajua hivyo sote, Mungu ni baba yetu, sababu ndiye aliyetuumba. Hilo lina haja mpaka tusome jamani? Hapana. Yule mwanadamu aliyeumbwa na Mungu Baba akapotea, akaingia dhambini, akafanya makosa, akafanya dhambi, akakosea. Yule Mungu Baba akaamua aje amkomboe mtoto wake aliyepotea. Na kuna sheria za ukombozi zilizowekwa kwamba utamkomboa mtu tu ikiwa wewe ni ndugu wake wa karibu, na ndugu wa karibu wa mwanadamu ni Mungu, sababu sisi tuliumbwa kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo ilibidi Mungu mwenyewe aje atukomboe sisi wanadamu. Sasa nitamkomboaje mwanadamu ili niwe karibu na yeye? Ikabidi Mungu muumba wa yote ajitengenezee mwili ambapo atakuja kukaa ndani ya mwili ili akae miongoni mwa wanadamu apate kuwakomboa. Ndiposa Mungu akajitengenezea mwili katika tumbo la binti mzuri aliyeitwa Maria. Mungu alipojitengenezea mwili katika tumbo la Maria, baadaye Mungu akaja akakaa ndani ya ule mwili aliyojitengenezea katika tumbo la Maria. Nafikiri mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ule mwili uliotengenezwa katika tumbo la Maria bila uhusiano wa mwanadamu, ni Mungu ndiye aliyeutengeneza katika lile tumbo ili apate makao mahali pa kuja kukaa. Kwa hiyo Maria alipozaa ule mwili, Mungu akaja akapata nafasi katika ule mwili. Kwa hiyo Yesu ni nani sasa? Yesu si Mungu mwingine ila ni Mungu yule yule aliyevaa mwili ili kuja kutukomboa sisi wanadamu. Upekee ni huu, ni kwamba Mungu alikuwa ndani ya Yesu katika ukamilifu wote. Ndo maana Yesu alikuwa na sifa zote za kuitwa Mungu. Tunaanza kufungua Yohana 1:1. Ufunuo ulio mkubwa zaidi. Amen, amen. La plus grande revelation. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Which means neno ndiye Mungu. Kwa hiyo neno ndiye Mungu. Sasa ukisoma hiyo Ufunuo Yohana 1:14, Inasema ya kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yule neno Mungu akafanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, kama utukufu wa mwana pekee, kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Huyu ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ni nani? Yesu ni neno lililofanyika mwili. Na neno ni nani? Neno ni Mungu. Unaona sasa jinsi ilivyo. Naongeza tena katika Warumi 9:5, ufunuo ulio mkubwa zaidi. Hallelujah, glory to God. Nafikiri hili baada ya kulisikiliza hautagombana na mtu tena. Amen. Kuna mambo mengine huna haja ya kushinda unabishana na mtu. Wewe msikilize, mwelewe. Kuna mwingine hajajua, mwingine hajafahamu. Nasoma kitabu cha Warumi 9, sura ya 9 na mstari wake wa 5. Maandiko yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza hapa kwa makini sana, sikiliza hapa. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Kristo alionekana kwetu kwa jinsi ya mwili, si ni Yesu Kristo? Kristo alionekana kwetu kwa jinsi ya mwili, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Ule Mungu tuliyesoma katika Isaya 43 mstari wa 10, Mungu mwenye kuhimidiwa milele katika Isaya 44:6, ndiye Kristo aliyeonekana kwetu kwa njia ya mwili. Nataka niwaambie kwamba Yesu ndiye Mungu aliyevaa mwili. Naongeza tena Tito 2:13. Amen, amen. Mimi naamini leo kuna kitu utaelewa. Leo kuna kitu utaelewa mpendwa. Tito 2:13. Tito 2:13 inasema hivi, sikiliza hapa, sikiliza hapa sasa. Hii ni nzuri sana. Tukilitazamia tumaini letu, baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo Mungu mkuu na Mwokozi wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa si eti Yesu ni Mungu mwingine tofauti na yule niliyewaambia aliyeitwa Baba. Yesu ni yule yule Mungu Baba ambaye amevaa mwili ili kufanya kazi ya ukombozi. Nafikiri mmepata picha sasa ya kuelewa Yesu Kristo ni nani. Huu ndio ufunuo ulio mkubwa zaidi wa kutambua Yesu Kristo ni nani. Ndio maana Yesu anaitwa Mungu, tena Mungu wa milele, kulingana na Isaya 44 na kulingana na Ufunuo 1:1. Sikiliza hapa Yesu mwenyewe akijitapa. Embo nifungue katika kitabu cha Ufunuo. Embo acha nifungue katika kitabu cha Ufunuo ya Apocalypse. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Naongeza tena hapo hapo, Mhubiri Isaya 44:24, Wakolosai 1:16. Sijui nisome kwanza Wakolosai. Hebu subiri kwanza nikasome Wakolosai. Wakolosai 1 na mstari wake wa 16. Mimi natakaga nafanya hivi na wewe pia hapo una Biblia yako, tunakuwa sote tunaenda pamoja, mimi nikisoma na wewe unasoma, mimi nikisoma na wewe unasoma. Utauliza swali, mbona sasa hapo imesema Mungu? Mbona tena imesema Mungu? Imesema Baba? Tutafika hapo. Mbona hapo ulipopasoma katika Ufunuo moja kwa moja imesema aliyopewa na Mungu, na ndio yule Mungu Baba. Sasa hiyo imekaaje mchungaji? Tutafika hapo, don't worry. Tutafika hapo na tutalieleza pia hilo kwa makini. Tumalize kwanza ili katika kitabu cha Wakolosai 1:16.
Wakolosai 1 mstari wake wa 16, maandiko matakatifu yanasema hivi hapa, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina yake, kwa njia yake na kwa ajili yake. Yake nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nataka mfahamu kwamba Yesu Kristo ni nani. Yesu Kristo si Mungu mwingine, ila ni Mungu yule yule aliyevaa mwili kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi. Ndio maana Yesu ana sifa zote za kuitwa Mungu. Ndio maana Yesu anaweza kusamea dhambi. Ndio maana Yesu anaweza kuumba. Ndio maana Yesu anaweza kuabudiwa. Ndio maana Yesu anaitwa Mungu wa milele, kama jinsi tulivyosoma na yeye. Kwa nini Yesu ana hizi sifa zote za Mungu? Ni kwa sababu yeye ndiye Mungu wa kweli. Nataka niongeze sehemu nyingine hapa haraka haraka kabla hatujaenda kwenye hilo swali ya kwamba mbona kuna Mungu, mbona tunasikia Baba? Sasa ili swala likoje? Mbona Yesu mwenyewe alikuwa anasema Baba? Mbona siku ile wakati Yesu anabatizwa sauti ilisikika, huyu ni mwana wangu? Sasa hili limekaaje? Nataka nilimalize hilo haraka haraka. Hilo jibu lake wala sio mbali, ni katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Kwa hiyo tutafika hapo, tutalimaliza, kwa sababu wewe si wa kwanza kujiuliza hilo swali. Wanafunzi wenyewe walikuwa na hilo swali, au acha kwanza nilimalize. Wanafunzi wenyewe walikuwa na hilo swali, amen, wakijiuliza tuonyeshe Baba ya tosha, na Yesu alilijibu hilo na akalimaliza. Siamini tena kama lingekuwa swali leo. Sikiliza sasa, naanza Yohana Mtakatifu sura yake ya 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nyumbani mwa Baba yangu. Tunasikia huko nyumbani mwa Baba yangu, ina maana ana baba yake na anatupeleka nyumbani mwa baba yake. Sasa unataka kutuambiaje mchungaji? Tusikilize basi, tuendelee. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Si ndio unavyosema hapo? Babu, utuonyeshe Baba, tuambie habari za Baba. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Nafikiri naweka mambo wazi. Kwa hiyo Baba yuko ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiye Baba, tena yeye Yesu ndiye Mwana, ndiye Mwana. Sasa hili mbona liko wazi? I don't think if hii inahitaji maswali mengi. Kwa andiko hili tu la Yohana 14 inaonyesha kweli kwamba Yesu Baba yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Baba. Kwa hiyo kama Baba yuko ndani ya Yesu, ina maana Yesu ndiye Baba. Sema amen. Ndio maana Yesu na Baba ni mtu mmoja. Ndio pale tuliposoma katika kitabu cha Wakolosai, sijui kama tumesha pasoma katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura yake ya pili, Wakolosai sura ya pili mstari wa 9, Wakolosai sura ya pili mstari wa 9. Hebu twende kwanza hapo haraka haraka pia tukapaone Wakolosai sura ya pili mstari wa 9. Sikiliza, hii inasema hivi, Wakolosai 2:9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Yaani katika Yesu kunakaa, ndani yake kunakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ina maana Mungu alikuwa ndani ya Yesu.
So Yesu alibeba uungu wote wa Mungu katika utimilifu wake. Kwa hiyo Yesu ni nani? Yesu ni Mungu, simple and clear. Kwa hiyo sasa umepata picha ya kuelewa Yesu ni nani. Hili ndio swala nilitaka mwelewe leo. Ndio maana Isaya 5, Isaya 9:5. Subiri, subiri, tuende hapo haraka haraka katika Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9 ndo hapa nimepapata tayari, na mstari wake wa 5 hadi 6 inasema hivi: maana sila Isaya sura ya 9 ya anaanza mstari wake wa 5. Acha anaanza mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Unaona sasa jinsi gani maandiko yanavyoambatana. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu niliwaambia Yesu ndiye Baba. Ina maana Baba alikuwa anakaa ndani ya mtu anaitwa Yesu. Kwa hiyo automatically Jesus become Father because the Father was dwelling in him. Nafikiri hili tunakubaliana sana, tunakubaliana sote ya kwamba Baba alikuwa ndani ya Yesu, sio mimi. Tumesoma neno. Kwa hiyo if Baba alikuwa ndani ya Yesu, that means Yesu ndiye Baba, sababu Yesu ndiye unaona mwili nje Yesu, lakini ndani Baba. Kwa hiyo wakila wanakula na Baba, wakitembea wanatembea na Baba, akiongea ni Baba anaongea, akiwaza ni Baba anawaza. Sababu mwili sio ndo mtu wa kweli. Mtu wa kweli ni yule aliye ndani ya yule mtu. Kwa hiyo wewe hapo au mimi hapa wa kweli ni huyu anayeongea. Mimi hapa wa kweli sio hii sura, huu mwili unaoona. Hapana, hii sura na huu mwili unaoona ni envelope, ila mimi kabisa, Langi wa Langi wa kweli ni huyu anayetamka ya maneno, ni huyu aliye ndani yangu, ndo mimi. Kwa hiyo mimi sio huu mwili, huu mwili utarudi hapo makaburini tu baada ya miaka 3. Kwa hiyo I'm not this body, lakini mimi ni huyu aliye ndani yangu. So Yesu na yeye alikuwa kwa nje ana mwili, ila kwa ndani ni Mungu Baba. Ina maana akitembea ni Mungu Baba anatembea, sababu kilicho ndani ya mtu ndiye mtu. Nafikiri imeeleweka hii. Huo ndio ufunuo ulio mkubwa zaidi. Tuongeze kidogo tuongeze tena katika Warumi 9:3. Tuongeze sasa ndo uone sasa maana ya Warumi 9:3. Warumi 9:3. Au tuanze kwanza katika Tito, tuanze tena katika Tito 2:13. Turudilie hapo Tito. Ushuhuda huu ni kweli, kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali. Niko katika Tito 2:13, Tito 2:13. Naomba nisikilize hapa, Tito 2:13. Tukilitazamia tumaini letu, baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Unaona sasa jinsi gani Yesu alivyo Mungu mkuu? Aha. Warumi 9:3, Yohana wa kwanza 5:20, Yohana wa kwanza 5:20. Hata nisome kidogo hapo pia, hata kama saa zangu zimeenda na usiku ndo unataka kuanza kuingia ingia, lakini naweza nikasome waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na mstari wa 20. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo wacha niende tu kifupi. Hiyo ndiyo siri ya utauwa ni kuu, kwamba Mungu alifanyika mwili. Yesu ni mwana. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa na Maria, kwa sababu ni mwili. Yesu ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikaa ndani yake na ni Mungu muweza yote. So ukichanga huyu Baba na huyu Yesu ndo anazaa Kristo. Kwa hiyo jina la kweli la Mungu leo ndo Yesu Kristo. Ndo maana tunabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ndo maana pepo zinafukuzwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndo maana magonjwa yanapona kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi ukafukuze pepo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pepo zenyewe zitakupiga makofi. Huwezi ukafukuze pepo kwa jina hilo, haiwezekani. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, haziendi.
Lakini zinafukuzwa tu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Yesu Kristo ndiye tunayeabudu, ndiye tunayehubiri. Huo ndio ufunuo ulio mkubwa zaidi. Ndugu zangu wapendwa, leo nimekuja kuwatangazia huyu Yesu Kristo. Ufunuo ulio mkubwa zaidi ni kuamini Yesu Kristo kuwa ndiye Mungu mkuu mweza wa yote, ni kutambua ya kwamba Mungu ni mmoja, hakuna wa Mungu wawili. Na katika ile Agano Jipya, Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya. Usipoamini hilo, ukifa utaenda kuzimu, kwa sababu hujui unayeamini. Hata mapepo yanajua kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Hata shetani anajua ya kwamba Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya. Hakuna tofauti, ni mtu yule yule tu aliyebadilisha makao, aliyebadilisha kinyago, aliyebadilisha utendaji kazi, aliyebadilisha suti, aliyebadilisha nguo, lakini ni yule yule. Kwa hiyo cha kuamini leo ni kuamini kwamba Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo katika Agano Jipya. Bwana wabariki sana. Huo ndio ufunuo ulio mkubwa zaidi, kutambua Yesu Kristo kuwa ni nani, kwa sababu ni hapo kanisa limejengwa. Huo ndio msingi wa kanisa, ni kwenye ufunuo huo ambao alioupata Petro siku ile. Yesu akasema, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Kanisa limejengwa kwenye ufunuo wa kumtambua Yesu Kristo kuwa ni nani. Bwana wabariki. Kama una swali, karibu.